Mtazamaji, sasa tuchungulie kapu la biashara lina nini, na kampuni ya Kenya Power inaomba kupunguza kunradhi ada za huduma kwa wateja wake. Wakenya wengi wanalalamikia bili za stima na wangependa kampuni hiyo ya usambazaji umeme nchini kutoa huduma kwa gharama nafuu. Kamati ya Seneti inayoshughulikia masuala ya kawi ambayo imefanya kikao katika mji wa Mombasa imeahidi kushughulikia suala hilo. Mwandishi wetu wa mjini Mombasa, Fatma Bugu, na uketo wa taarifa hiyo.
Wafanyabiashara wengi wanaotegemea umeme wamekuwa wakipitia changamoto hasa bili za umeme zinapowafikia.
Enough.
Kitiki Samuel anaendesha kinyozi, yeye ni miongoni mwa wafanyabiashara wanaolazimika kutafuta njia mbadala za kupunguza gharama za umeme.
Kama like 2 years ago stima hapa ilikuwa bill ni kama 12,000 kwa mwezi, lakini sasa tunapata bill hadi 60,000, 70,000. So unashangaa ni nini imebadilika. Ndio imefanya tuka reduce na pia ikafanya tukawa wabunifu kidogo. Ukiangalia kama sasa hii mashine ambayo natumia sija connect kwa moto, natumia wireless. Sasa hii ina reduce kivipi? Na icharge peke yake naweza itumia kwa clients kama watatu, wanne, watano. Kwa hivyo hiyo ina reduce pia ile bei ya stima kwenda juu.
Electricity consumption in homes today is becoming very, very costly. I am not running an industry. I just see only a television. But I've been wondering, my bills keep rising, rising, rising. People are trying to move into solar power because, one, the high cost of power.
Ni hali iliyolazimu kamati ya Seneti inayoshughulikia kawi kufanya kikao na washikadau wa sekta hiyo mjini Mombasa ili kutathmini hali ilivyo na kuibuka na mikakati mwafaka.
Sola hakuna kunanio, hakuna kudhulumiwa, ni vile utajigharamikia mpaka pale utakapoweza kuifix pale kwa nyumba yako, basi wewe ni kutumia tu, labda marekebisho madogo madogo.
You can run some of the apparatus in solar and run electricity. It will also be good to remove some of the megawatts and then we give it to another sector. It's okay.
We must do everything in our power to reduce the cost of electricity.
The cost of power is not something which we wake up today and announce and say from tomorrow the cost of power will be 5 cents, because it is not plausible. We buy it, the KPLC buy it from a generator.
Waziri wa Kawi Charles Keter ameahidi uwajibikaji wa serikali katika kupunguza gharama za umeme nchini. Anasema mkoa wa Pwani unapewa kipaumbele kutokana na hali kwamba sekta ya utalii hususan hoteli hutegemea umeme pakubwa. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa.